Kidogo, kaa kidogo, keti kidogo, keti kidogo, keti kidogo. Nimemaliza, mimi nimemaliza, mimi nimemaliza, mimi nimemaliza.
Hallelujah. Hallelujah. That is our very own Caleb. Yeah, amemali. Sasa before muone kuna kitu mlifanya, kuna ka grand match mlifanya mkiingia. Mi najua mlifanya harusi, I know. So hamtakuja hapa kienyeji. Si nili request wimbo? Weka wimbo. Eden, Kalin, Favor. Hapo mbele. Our dad and mom, tafadhali nyuma ya watoto wenyu. Alafu leo acha niwapatie best couple. Kuna watu wamevaa uniform. Muchesia na nyuma yao. Leo acha niwapatie best couple wengine. Mta match peke yenu. Simama tu hapo Favor, hapo. Kalin ako wapi? Kalin. We, hiyo wimbo ianze kucheza, ianze kucheza cheza polepole. Hii ni kuwaonyesha tu njia hii maneno ya kuruka fence. Mnaruka tu fence mnaenda alafu mnakuja mnaanza kulia baadaye.
Melt. Keki yetu inaanza kumelt. Dad na mom, simameni tu hapo. Vijana, simubebe hii kitu. Oh, sawa. I take this opportunity, nataka ku Okay, naambiwa kuna picha moja haijafanywa ya watoto, the nuclear family, Eden, Havila and the Kalin and Favor. Rudini hapa. Eden, kuja. Mark time, Eden, nuclear family photo, wacha waifanye. This family is blessed with three beautiful girls. Very beautiful girls. Eden, simama huku ufanye picha ikuwe bright. Ni suti, ni suti. Dad, you are very smart. And mom too. Hallelujah. I want to welcome our mom. I think akona one or two people she wants to invite who are very special to her. Wacha tumpatie opportunity na pia dad before tukate hiyo keki. Juu unajua tukikata keki ukule tu hivi sukari, alafu watu wanaanza kusumbua. Hata watu wazima wakikula keki wanasumbuanga. Tumeshawaona, hata walimu, hata mimi. Kwa hivyo acha tuwapatie opportunity waongee and then we bring the cake. Si ndio? Si utakuwa patient? Haya.
Bwana asifiwe. Praise God. Such events me will get so emotional, but I thank God. Nashukuru Mungu kwa upendo huu mkuu ambao umetuonyesha. Aha. It's 18 years and I thank God. Before niongee jambo lolote, kuna dada ambaye Mungu atuunganisha kwa njia ambayo ilikuwa njia spesheli, tunaita divine connection, na alikuwa na jambo ambalo angetaka kuzungumza siku ya leo. She has come all the way from Mombasa to this place. Before I speak, I'd like our sister Stella to come over and maybe speak something, then tutaendelea. Tafadhali tukue tu patient kidogo, ni siku yetu na nazidi tu kuwashukuru.
Ila yote ni muujiza wa Mungu tu, ni muujiza tu.
Pia kuna chakula cha kutosha. Ukiona dada yetu Sylvia anazunguka hapa na pale, najua mambo iko sawa, kuna chakula cha kutosha.
Nikilala
Thank you. Praise God, church. Dad and Mom, I'm honored and humbled to be here this afternoon. You know, my daughter, right now, I've just come with my daughter, the last born, Brianna.
Amekuja na mtoto wake,
And when she had Dad saying, "I've seen my daughter here," and she told me, "Mom, you have a dad.
ako hapo. Wakati alisikia kwamba baba akisema ameona mtoto wake, akamuuliza, mama, uko na?
So he's your dad?" And I told him yes. I told her yes.
Akasema ndio.
So I know now she knows that this is home. Since basically when I was brought up, when she was born, I never had parents.
Amejua ya kwamba hapa ni nyumbani.
My parents died. Walikufa kitambo kidogo. So I'm honored to be here and be part of this celebration. I didn't know in the first place that the celebration was here, was today, but I'm honored because I know out of this celebration, I'm going to tap a blessing that I've been looking for. Now, because of this day, let me now give you just one testimony that gave us a divine connection. I think out of that, because it's a marriage issue, I believe your dad here, my dad here, has something special that each one of you has to tap from him. When we first met, it was because of a marriage issue. As the matron, our teacher, Auntie Mado, was saying, sote tumelia kwa miguu yake. I was one of them. And anything that he speaks, true to it happens. And one thing I will tell you for sure, anything that he tells you, if your father tells you to plant a seed, kindly do so. We used to pray with him, bila sadaka. And one day he told me, "My daughter, I feel like you need to plant a seed for this." And that day, when I did it, and I went for fasting and praying, God did it.
So in your marriage, learn to plant a seed for your husband, learn to plant a seed for your wives, learn to plant a seed for your children, because out of that, God is going to manifest himself. So I am honored and humble. I will not talk much because nikikaa hapa niongee, ukweli ni kwamba nitaongea kila kitu yenye nataka kuongea, lakini itabidi tu niongee yale machache ya kuhusu kubarikiwa na ndoa hii. Imenibariki sana. And me today, I want to tap the anointing of 18 years. And not 18 years, I want to live more than 100 years to see my children, my grandchildren, nione vitukuu vilembekweza, wote niwaone, niwakuze kwa njia ya Bwana. So as I stand here, I just want to encourage that person. Or probably there's someone, I know there's someone who is sitting there and probably does not believe or has like 50% of his or her belief on this altar. Elevate your level of faith. If it was 50, take it to 60, take it to 70, take it to 100. And I believe God is going to see you through this. And today when I came in and I found myself wearing, this is yeah, orange, yellow, mustard. And I saw my dad. I had not seen mom. And I said, God, then I think there's a divine connection. And there's something I'm tapping today. If you're not tapping for me, I am tapping it today. And I believe God is going to ordain your marriage. He's going to make you prosper. This altar is going to be blessed. Your marriage is going to be blessed. Your children are going to be blessed. They will never lack, be it in their education, be it in their needs, be it food stuff, they will never lack. And the God that we worship and the God that speaks to you through you to us, I believe is going to fulfill the desires of your heart. I believe there's something that dear mommy you want God to do for you that God maybe has delayed or has not done it. As I stand here, I believe that God is going to fulfill the desires of your heart according to his word. The only thing that we say is you just believe and God is going to do it. And today, me, I am speaking a blessing to you of providence and financial breakthrough in everything that you do and everything that you touch. And let God manifest in your marriage and everything that you do. Be blessed. This is my daughter, Brianna. Maybe you'll say hi.
Hi, my name is Brianna and I live with my mom. I love my mom and my dad every day because they always give me joy. They make me happy every day, and I always love them also. Thank you.
Bwana asifiwe. Praise God. I understand the youth have a presentation. I'll ask Dada Dorothy to come over and help me a bit. Kuna jambo ambalo ningependa kuelezea. Najua Dada Dorothy amechoka sana, naelewa kwa sababu gani. Wengi wenu labda hamuelewi, lakini mimi naelewa ni sababu gani. But I humbly request her to come and help me here. Hallelujah. So praise God. I thank God for this far he has brought us as a family.
Anashukuru Mungu ni kwa ajili ya umbali huu ambao amemleta kama familia.
For sure, God has been so faithful.
Mungu amekuwa ni mwaminifu.
Some things we take them for granted, but it's the Lord's doing.
Mambo mengine tunayachukulia tu kwa mzaha, lakini ni ya muhimu.
I remember when he proposed to me some time back.
Anakumbuka wakati ambapo alikuwa akichumbiwa hapo awali.
Actually, we were in a relationship for 4 years before we got married.
Walikuwa katika mahusiano kwa miaka 4 kabla wajaoana.
And all through, God was our lead.
Na wakati huu wote Mungu alikuwa ni kiongozi wao.
Maybe he may not have so much to speak about it.
Anaweza kuwa hana mambo mengi kuzungumzia kwa ajili ya hilo.
He may not have so much to speak about it.
Anaweza kuwa yeye hana mambo mengi ya kuzungumzia haya.
But as you know, ladies have memories.
Lakini unajua kwamba mwanamke huweka.
Ukumbusho.
We have had our own ups and downs.
Wamekuwa na changamoto hapa na pale, wamekuwa pia na changamoto,
We have had challenges, but all along God has been faithful.
lakini katika yote Mungu amekuwa mwaminifu.
I remember the time we got married, the year 2005.
Anakumbuka wakioana mwaka wa 2005, walikuwa wote hawana ajira.
We were all jobless. By the grace of God, we did a big wedding.
Kwa neema ya Mungu walifanya harusi ambayo ni kubwa.
I cannot really explain how, but I can just say it's by the grace of God.
Haezi eleza jinsi gani, lakini anajua kwamba ni kwa neema ya Mungu.
Then after the wedding, here comes life now.
Na baada ya ndoa kukakuja na maisha,
And life managed to frustrate us also.
na maisha naye yakawatesa pia,
But God led us.
lakini Mungu aliwaongoza.
When I was expecting our daughter Eden,
Wakati ambapo alikuwa akitarajia kumpata mtoto wao Eden, alipata kazi mume wake.
he got a job. I remember the job he was earning around 6,000 shillings.
Anakumbuka kwamba ajira hiyo mume wake alikuwa akilipwa shilingi 6,000.
We were to pay rent 3,000.
Ilikuwa walipe kodi ya nyumba 3,000,
The electricity was around 700 shillings.
kulipa bima ya stima ilikuwa ni 700.
You can calculate your balance by yourself.
Unaweza jua mabaki ilikuwa pesa ngapi.
He could bring the balance to me.
Angeleta hiyo mabaki kwa mke wake ili ajipange.
Nijipange. God has been faithful.
Mungu amekuwa ni mwaminifu.
It was not easy at all.
Haikukuwa rahisi.
My neighbors used to think that we were very rich.
Majirani walikuwa wakifikiri kwamba wao ni matajiri, lakini walijifunza jambo moja.
But we learned something. Keeping our marriage in the love of God is so good.
Kuwekeza ndoa yao katika upendo wa Mungu ilikuwa ni vyema.
People may think that you have money, you are very rich.
Watu wanaweza fikiri kwamba uko na pesa na wewe ni tajiri,
But it's God who is keeping you glowing and glowing.
lakini ni Mungu ambaye anakufanya ung'are.
So when I gave birth to Eden, before I gave birth to Eden, I remember there was a time I actually slept hungry
Wakati ambapo alipata mtoto wake wa kwanza, kabla hajapata mtoto wake wa kwanza, kuna wakati ambapo anakumbuka alienda kulala na njaa, ni kwa sababu hakukuwa na chochote.
because we didn't have anything in the house. Because if you are given 20 bob in the morning, you are supposed to buy paraffin for the stove.
Iwapo utapewa shilingi 20 asubuhi, inabidi ununue mafuta ni kwa ajili ya jiko, inabidi ununue pia mboga, inabidi ununue pia unga.
You are supposed to buy vegetables. You are supposed to buy flour. What are you going to buy?
Nini utabaki nayo?
You just go to the shop, you buy kangumu, you eat, and then you take water.
Ataenda pale dukani anunue mandazi ya kule na akunywe na maji.
All along, God has been faithful.
Na kwa hayo yote Mungu amekuwa mwaminifu.
God has continued to lift us by his own grace.
Mungu ameendelea kuwainua kwa neema yake.
And what we did, we committed ourselves in serving God.
Na kile ambacho walifanya, walijiwekeza kumtumikia Mungu.
This has helped us so much.
Hiyo imewasaidia pia.
My marriage has been good because also for the family I got married to.
Ndoa yake imekuwa nzuri ni kwa ajili pia ya familia ambayo aliolekea.
By the way, before I got married, I was still a young girl. Young girls, you should also be praying for your future husbands.
Wakati ambapo hakuwa ameolewa ndio alikuwa akiombea, maana ni vizuri kwa wewe ambaye ungali binti mdogo kuombea mume wako.
In our home, we have these houses zenye mnaboma na cow dung.
Nyumba zao zilikuwa zile za kuboma, na alikuwa hapendi hiyo kazi.
And I used to hate that job. Because sometimes you could catch that cow dung na kuna hizo madudu zinaanza kukushikashika. So I used to hate it.
Hakuwa anaipenda kazi hiyo.
And I told God, when I get married, I don't want to be in such a situation.
Akaambia Mungu kwamba wakati nitaolewa sitaki kuwa katika hali hii.
And by the grace of God, he enabled us to get a permanent house.
Na kwa neema ya Mungu akamwezesha kupata nyumba ambayo ni nzuri.
I'm not saying this to glorify myself, but I want to lift somebody's faith.
Sisemi haya ili nijiinue, lakini nataka kuinua imani ya mtu.
God has been faithful.
Mungu amekuwa mwaminifu.
We started our house in the year 2009.
Alianza kujenga nyumba yao mwaka wa 2019.
I remember when my parents and the people came to visit our home, we didn't have anywhere to go.
Anakumbuka wakati wazazi walipokuwa wakikuja kumtembelea hawakuwa na mahali pa kuingia.
They had a lot of expectations because when you were wedding, they thought my husband was from Moody Awori's family, so they had a lot of expectations.
Familia hii wakati ambapo walikuwa wakikuja kuwatembelea walikuwa na matarajio kubwa, maana wakati wa harusi walijua kwamba mume anatoka katika familia ya kifahari.
But when they came, they found, I remember my sister-in-law asking me, where do you sleep?
Wakati ambapo walifika, hata dada yake ambaye ni kutoka kwa ukoo wake alimuuliza unalala wapi?
We used to sleep in the shop.
Walikuwa wakilala madukani.
But we thank God for this far.
Lakini wanashukuru Mungu ni kwa ajili ya umbali huu.
When I go with all of you, even in my house at home,
Hata akiwabeba nyinyi wote kwenda nyumbani kwao, kila mmoja atapata mahali pa kulala.
everybody will at least get a place to sleep. And that's for the glory of God.
Na hiyo ni kwa ajili ya kumuinua Mungu.
God has been faithful.
Mungu amekuwa mwaminifu.
For the sake of Omodo's family,
Kwa niaba ya familia ya Omodo,
I want to thank God so much.
ninataka kumshukuru Mungu sana.
Mmesikia Auntie Mado akisema he's my favorite brother-in-law.
Amekuwa akisema kwamba ndugu yake mkwe ndiye anayempenda zaidi.
Yes, he's my friend.
Ni rafiki yake wa karibu.
But I have another brother-in-law.
Lakini yako na ndugu mwingine pia.
He's also, it's only that he's in Busia, that's why we are not so close.
Ni kwa sababu wako mbali ndio maana hawako kwa ukaribu sana.
But all of them are my favorites.
Lakini ndugu hawa wote anawapenda.
I love them so much. I love my sisters-in-law so much.
Ninawapenda sana.
I got the best.
Ninawapenda pia dada zangu.
I love my dad and mom-in-law so much. They are my best.
Anapenda wazazi wake pia,
Wakwe.
wakwe wake pia ni wazuri kwake.
So I got the best family.
Kwa hivyo alipata jamii ambayo ni nzuri.
That's why I encourage the youth to pray that you get the best, best family. They'll keep you going.
Ndio maana ninawa encourage nyinyi wote kuombea familia ambazo mtaoleka ndani.
I like to appreciate some people here.
Ningependa kuwashukuru pia watu hapa.
Life didn't go so well as I had said before.
Maisha hayakumwendea vizuri sana jinsi ambavyo amesema hapo awali.
He later got a good job, yes.
Anaweza kuwa alipata kazi nzuri pia.
He was getting good money.
Alikuwa anapata pesa nzuri.
But later that job collapsed.
Lakini baadaye kazi hiyo ilikuja ikaisha.
I remember the day we were expecting our baby Favor.
Wakati ambapo walikuwa wakitarajia mtoto wao watatu,
We had a hotel in town which also collapsed.
walikuwa wamefungua mkahawa ambapo ukafungwa.
And the devil is a liar.
Na shetani pia ni mwongo.
Giving birth to Favor, I had to go through an operation, and Maki, we don't have money.
Wakati ambapo anajifungua mtoto wake watatu alipitia upasuaji na wakati huo hawana pesa.
I remember Pastor walking for some days from we stay in Jericho, Jogoo Road, from Jogoo Road to Kabiria.
Wakati mwingine pia ilimbidi mchungaji kutembea kutoka Jericho kuja Kabiria kanisani.
He used to walk.
Alikuwa akitembea kwa miguu.
I remember washing his shirt. Sometimes they are torn.
Alikuwa akiosha shati zake pia akiziona zimezeeka.
I want to throw them away, but I think, what will he put on the next day?
Anafikiria kwamba atazitupa, lakini anarudi kujiuliza watavaa nini siku ambayo inafuata.
But see what God is doing.
Lakini mtazame kile ambacho Mungu ametenda.
God has made him afford even to buy a suit. He can buy a suit.
Mungu amemruhusu pia ili akavae vizuri.
God is faithful.
Mungu ni mwaminifu.
I want to appreciate Admin's family.
Ninataka kushukuru familia ya admin.
This family came hand in hand for us.
Familia hii ilikuwa karibu sana na sisi.
They know so much about us.
Wanajua mengi kuhusiana na sisi.
It's not about favorism.
Haikukuwa ni kwa sababu ya ubaguzi.
But let me just appreciate them in front of you.
Lakini wacha tu niwashukuru mbele zenu.
When I gave birth to Favor, we didn't have any food in our house.
Wakati ambapo ninajifungua mtoto Favor, hakuwa na chakula chochote kwa nyumba.
Those who have gone through operation, you know.
Wale ambao mmepitia upasuaji mnajua kuna vitu ambavyo hauwezi fanya.
There are some things you cannot do. There are some food you cannot eat.
Kuna chakula pia hauwezi kula.
I remember admin came to our house. He used to visit so much. He was so concerned.
Anakumbuka admin akiwa anawatembelea mara kwa mara, maana alikuwa anawajali.
He found me eating githeri, hiyo ya mahindi ngumu, before even 1 month.
Alimpata kila githeri mwezi tu baada ya upasuaji.
He looked at me and asked me,
Alimtazama na kumuuliza,
"Mama, is it okay you eat this?"
je, ni vyema wewe kula kile ambacho unakula?
That was the only available food.
Hiyo tu ndicho chakula ambacho alikuwa nacho.
I didn't answer him.
Hakumjibu.
Tears just rolled from my eyes.
Ni machozi ambayo alikuwa akimtoka.
That was the only food we had.
Hiyo ndio chakula tu ambacho alikuwa nacho.
But admin made an arrangement with the wife.
Lakini admin alifanya mpango na mke wake.
They were not earning so much.
Hawakuwa wanapata mingi zaidi,
They sacrificed so much for us.
lakini walijitolea ni kwa ajili yetu.
I want to tell you something this day.
Ninataka kuwaambia hii siku ya leo.
I have never shared with admin even himself.
Sijawahi kaa na admin kumwambia haya.
I remember he wanted to take me from Jericho to his house so that he can take care of me.
Anakumbuka akitamani kumtoa kule Jericho ili amlete kwake ili akamshughulikie.
But I remember these vows we made during our wedding day.
Lakini anakumbuka kile ambacho alisema katika harusi yake, katika mabaya na mazuri.
For better, for worse. I leave my family, I go stay with him, I eat meat, and then they eat githeri. No way.
Siwezi acha familia yangu kutoka kwenda kuishi na wengine ili kwamba nikakule vizuri na wale wanakula vibaya.
As much as he had the good intentions,
Ndio alikuwa na nia ambayo ilikuwa nzuri, lakini bado nilikataa.
I said, no way. Let me just survive.
Wacha nikakae pale ambapo niko.
When I refused, he made another arrangement.
Wakati ambapo alikataa pia alifanya mpango mwingine.
He asked me, who helps me in washing clothes?
Akamuuliza ni je, ni nani anakusaidia kuosha nguo?
I had no one to wash for me because how will I pay?
Wakati huo hakuwa na msaidizi, maana hakuwa na pesa za kumlipa.
I used to sit on my bed.
Angekaa kwa kitanda chake.
Eden and Favor and Kalin They were still small a bit and they were in school.
Watoto wao wa kwanza na wa pili walikuwa wadogo na pia walikuwa shuleni.
So admin asked me, how can we pay someone to be washing at least once a week?
Admin akamuuliza kwamba iwapo watatafuta mtu ambaye atafua kwa wiki moja ili alipwe, na akakubali.
I agreed. Every Sunday they used to send me 500 shillings
Kila Jumapili wangetuma shilingi 500 ili kwamba wakalipe yule mtu ambaye alikuwa akiosha.
so that it can cater for the washing. But I want to confess this.
Ninataka kuwaambia hii siku ya leo, sikuwahi mlipa mtu yeyote.
I never paid that person. How can you pay someone and you don't have food?
Je, utalipaje mtu na wewe mwenyewe hauna chakula?
I just told Pastor, this money we can buy food. We will be buying food. I'll just wash.
Akamwambia mume wake kwamba pesa hizi tutazinunua nazo chakula na sisi wenyewe tutaosha.
Admin, thank you so much.
Ninakushukuru sana admin.
Dorcas, thank you wherever you are.
Anamshukuru pia Doreen.
May God bless you so much.
Mungu akawabariki.
May God bless the works of your hands.
Mungu abariki kazi ya mikono yenu.
Amen.
Amen.
I want to thank my nephews here.
Ninataka kumshukuru
My nephews.
wale nephews wake ambao wako mahali hapa.
I have Innocent here. I have so many, by the way.
Ako na wengi mahali hapa siku ya leo.
They come here, they'll just joke around with me.
Wanakuja mahali hapa na kwa kawaida wanafanya mzaha sana na yeye.
Most of them are boys.
Wote ni watoto wa kiume.
I love them so much. I love them so much.
Anawapenda sana. Ninawapenda sana.
You come to my house when they visit, they make a lot of fun. We laugh so much.
Wanakuja pia kumtembelea kule nyumbani wakati wanamtembelea na wanawapenda.
Look at my niece Bella, the way she's moving up and down so that people can eat.
Anamshukuru pia Bella ambaye anashughulika ili kwamba watu wakale.
I love these people so much.
Ninawapenda watu hawa sana.
I want also to appreciate our son Jack.
Anataka pia kumshukuru kijana wao ambaye ni Jack.
They are our sons. We made an invitation and they have come.
Waliwapea mwaliko na wamekuja.
And I want to thank you, all of you.
Na ninataka kuwashukuru pia nyinyi wote.
You've sacrificed your time.
Mumejitolea kwa muda wenu.
I want to appreciate the ladies of this church.
Ninataka kuwashukuru wadada wa kanisa hili.
Hiyo nataka tu tuwapigie makofi. Kindly clap for the ladies of this church. When we announced last Sunday that we have an anniversary and we have a piece of cake to share,
Wakati ambapo tulitangaza Jumapili iliyoisha kwamba tuko na event hii Jumapili,
with the leadership of Catherine Shidogo,
kupitia uongozi wa Catherine Shidogo,
they decided that they make food for us.
walipanga kwamba watatutengenezea chakula.
That food is not from my house.
Hiyo chakula haijatoka kwa nyumba yake.
I contributed a little, but they contributed so much.
Alijitolea kwa kiasi, lakini kile kingi kilichangiwa na wao.
I thank the ladies of this church.
Ninawashukuru wadada wa kanisa hili.
You are a true blessing.
Nyinyi ni wabaraka.
You are a true blessing to us.
Nyinyi ni wabaraka kwetu.
I want to tell you that marriages work.
Nataka kuambia kwamba ndoa zinafanya, ndoa zinadumu.
And marriages work. You have to work for your marriage so that it can work.
Ni lazima utaifanyia kazi ili kwamba ikafanye.
And above all, put everything in the hands of God.
Na zaidi ya yote ukaweke kila jambo kwa mikono ya Mungu, na Mungu anaenda kukubariki.
And God is going to bless you. I want to appreciate my sweetheart.
Ninataka kumshukuru mpenzi wake.
He has been a blessing to me.
Amekuwa ni wabaraka kwake.
This man is a true man.
Mme huyu ni mme wa kweli.
This is the best husband in the world.
Yeye ndio mme mzuri duniani.
I just love him so much. We have had our own ups and downs,
Anampenda sana. Wamekuwa na changamoto zao pia, lakini amekuwa ni yeye ambaye yeye ndiye amekuwa kiongozi.
but he has been my speed governor. He has been my guidance. He has helped me a lot.
Amemsaidia zaidi.
I really appreciate him.
Ninamshukuru.
For the 18 years, he has never even slapped me.
Kwa miaka 18 hajawahi mwekelea mkono hata siku moja.
Not even a single day. Not that I don't make mistakes.
Si ati kwamba hakosi.
Yes, I make mistakes.
Ndiyo anafanya makosa.
We make mistakes.
Tunafanya makosa.
Never. Ask even our daughters, never. We have never even argued in front of them.
Hajawahi gombana mbele ya watoto.
We just make jokes. When we have some little issues, we know where to sort them out.
Wanafanya mzaa wakiwa na hali zao ambazo si nzuri. Wanajua ni wapi watazikamilisha.
Our kids know that our marriage is the perfect one
Watoto wanajua kwamba ndoa hii ni nzuri
because God has made it to be.
kwa sababu Mungu ameifanya iwe nzuri.
Kwa hivyo nawashukuru nyinyi wote.
Amen.
Keki tutashiriki kwa pamoja na Mungu atatubariki. Nimenena mengi, wacha nimwachie kwa sababu najua ye kwa kuhubiri atahubiri sana na kwa kunena atanena machache, na Mungu awabariki.
Amen.
And then before he speaks, after speaking,
Kabla azungumze, baada ya kuzungumza,
me, I'm in love with kids.
yeye anawapenda watoto.
Saa zingine mnajiuliza kwa nini mama huwa hubiri. I'm just driving in his calling.
Anaenenda kwa mwito wake.
My calling is not his calling.
Mwito wake hawezi kuwa mwito wake.
I love kids so much.
Yeye anawapenda watoto.
I love kids so much.
Anawapenda watoto.
I have passion for kids.
Ana ile moyo wa kupenda watoto.
Given a chance, I could give birth even to 10
Hata akipewa nafasi atawazaa 10 ili kwamba wakacheze pale nyumbani.
so that they can play around in the house. So my calling is for the kids.
Mwito wake ni kupenda watoto.
But by the grace of God, given a chance, I can also teach and preach.
Lakini kwa neema ya Mungu pia akipewa nafasi anaweza funza na kuhubiri.
But please understand, my ministry is not preaching.
Lakini mtaelewa kwamba huduma yake si ya kuhubiri.
I'm just flowing in his ministry.
Yeye anaendenda tu kwa huduma yake.
God bless you so much.
Mungu awabariki.
Amen. Mimi nitatumia Kiswahili. By the way, nashukuru sana. Nikimaliza kuhubiri sinanga maneno. So najaribu kutafuta ya kusema. Kama si Bible, I don't know ni nini, but wacha nijaribu. Nashukuru sana kwa kanisa kwa jumla, na jambo ambalo my wife amesema, ukiona tumesimama hivi mnaweza anza kusema ai, hao Mungu amewabariki sana kuliko sisi. But kitu cha kwanza ambayo nataka kuambia kwamba ndoa iko na kazi. Ukitaka ndoa yako iweze kufaulu, lazima ifanyie kazi. Sawa sawa. Na tumepitia changamoto nyingi vile amewaambia, lakini mmetushika mkono. Umbali huu ambao tumefika, tunawashukuru. Mimi nitashukuru kanisa kwa jumla kwa jinsi vile mmejitolea kusimama na mwito wangu. Wakati Mungu aliponipa mwito huu, niliwaambia kanisa tulianza kwa nyumba na leo tuko hivi, na nashukuru sana. Na pia nyinyi kwa ajili ya kusikia mwito wangu na kuweza kukubali kuweza kuja katika kanisa na kuweza kuomba pamoja nasi na kushiriki katika kanisa hili. Nasema Mungu awabariki sana. Kila mmoja wenu hatuwachukulii kimzaha kuja mahali hapa. Kuna makanisa mengi sana, lakini mmechagua kuweza kukaa miguuni petu ili tuweze kuwachunga kama wachungaji wenu. Tunasema ni asante. Mama amekuwa akiongea kuhusu mume wake. Mimi kwake ni mume, mimi si mchungaji, lakini mimi ni mchungaji tu kwenu, na nashukuru sana kwa kunifanya kuwa mchungaji. Mungu awabariki sana. Na tunapoendelea katika njia hii ya hata sherehe ya siku ya leo, la muhimu ilikuwa kuonyesha kwamba hakika ndoa inaweza kusimama. Bwana Yesu asifiwe. Ndoa yako pia inaweza kusimama kama vile Mungu amesimamisha yetu. Unaona leo ndoa yetu sasa imefika miaka 18 ambayo tunaweza enda kupata ID. So yako pia itakomaa sasa kuanzia hapa ikiendelea na my pastor Naibei, sasa tutapata yake ameshapata ID, yangu sasa nimepata ID. So yenu pia tunangoja mpata ID tunapoendelea, na tutakuwa watu ambao tutatumikia Mungu. Kwa hayo mengi, Mungu awabariki sana. We love you, we celebrate you. But there's one person I just want to appreciate. He's a friend to me. And I know nisiposema hivyo, hata nikisema atakasirika tu, lakini nataka tu nimwambie akuje. Godi, kuja. Nimemwambia, unaona hata vile amekaa ameshtuka. Yeye anataka kukaa nyuma ya kamera, leo nataka akae mbele ya kamera. This man is just a friend to me. Anapokuja, God just connected us with this man. Come. Sijui nani atakupigia picha sasa, wewe pia upatikane kwa kamera. Utapiga ya simu. You know, this man, the short time tumeconnect, I've seen is a true friend. Na I connected him through this man here. Tulikuwa tunapanga harusi ya huyu kijana na akasema ako na cameraman. And the cameraman kumbe alikuwa ndugu yangu. Sasa tumeshikana. Wakati ulimaliza harusi wewe ukaenda, sisi tukabaki. So tunaendelea. So I just want to appreciate you so much for holding us. You have become a family friend to us and a family friend to this church. We celebrate you so much. We value you. Asante sana. Sema tu neno.
Bwana asifiwe. Praise God. Mi naitwa Godfrey Azinga. I'm a journalist by profession and I love God. I'm born again. I'm also a minister in our church in the media department, as well as sound. So they are my friends, but he's my pastor. God bless you so much. He's celebrating 18. He's 5 years ahead of me. I'm 13.
And there's something common. What is common with us?
The common thing is
We have something common with him.
He's having 3 daughters. I have 2. So I have to pull up my socks so that nifikie.
By the time akifikisha 18 atakuwa ame pull up the socks. Let's celebrate him. Thank you so much. God bless you.
Kidogo tu. There is a very important man I forgot in this photo session. Na ningependa kumuita, na nikimuita cameraman, changamka hapa, nikimuita youth, tafadhali anzeni kujipanga na ile item yenye mlikuwa mmepanga kama zawadi kwa our dad and mom. This man is Ben. Pastor Ben.
Yes.
Huwezi kosa hapa bana. Hiyo itakuwa hatia. Ai, aje. Wakichukua youth, tafadhali mko na item kabla hatujakata hii keki, mkuje mtupatie hii item. Hiyo presentation hiyo ndio nataka. Wako wapi?
Youths.
Youth tafadhali, mnajivuta sana. Nyinyi ni vijana. Mkifikisha miaka 18 kwa ndoa je?
Youths.
Mtakuwa mnaenda na bakora. Alafu kuna brother Naibei pia hufai kukosa hapa. Youth ni nyinyi na ngoja. Ni nyinyi na ngoja. Alafu ukipita unapita ukijua picha zinachukuliwa, unapita kistyle. Pita kama umelala chini. Youth, kuna wengine ndio nilijua huwezi kosa hapo. Alafu kuna best friend wa Mama Eden hapo, dad rudi hapa. Best friend wa Mama Eden hapo, mume wa Catherine Shidogo. Hata mimi sikuwa namjua, nimeambiwa huyu ndio mume wa Catherine. Shidogo ako wapi? Shidogo, wewe piga makofi bwana. Ona vile huyo jamaa amedunga suti wewe. Very smart. Wale hawajui mume wa Shidogo. Shidogo. Umefanya kuja, umefanya kazi. Umefanya kazi. Congratulations. Huyo ndio mume wa Catherine Shidogo. Catherine Shidogo akaangi chini. Nashindanga tu kwa masufuria, ako huku, ako huku. Very active. Naona vile anamwambia songa hapa karibu. Naona mapenzi. Mapenzi ni tamu. Unaona vile wanapangana. Haya, youth wetu wamejitayarisha. Victor, confirm ni hao. Youth, youth, asante sana dad na mom. Wacha youth wetu watupatie item yenye walipanga tunapotayarisha hii keki kukula hapa pamoja. Ni keki kubwa sana na ingine iko hapa chini kwa box. It's enough for all of us. Na mama amesema tukule yote, hataki irudi. Kwa hivyo tutakula na tushibe. Tutashiba keki leo. Karibuni sana.
Mungu mwenye uweza, oh, amenitendea Bwana.
Praise God. Praise God once again. My name is Isaac Wanjala, firstborn wa Sylvia. Pia mimi niko hiyo sekta ya huko nyuma. Youth, kwani kunaendaje huku? Sawa. Mimi nimekuja kupresent taarifa, lakini mimi sio mtangazaji, but mtanisamea tu kidogo. Sawa, tukiachana na haya ndoa, kuna taarifa ya ujumbe imefika.
Sawa. Hujambo na karibu katika habari za hivi punde. Marehemu ajinyonga na kukimbilia kusikojulikana huko Ghana nchini Mombasa. Shangwe na vigelegele zinatuarifu kuwa ukosefu wa ajira na lishe bora huko Marekani karibu na Uganda ndio umesababisha matatu aina ya Subaru Forester kugongana ana kwa ana na baiskeli hiyo aina ya Honda katika daraja ya Manispas nchini China na kupelekea matokeo duni katika mtihani wa kitaifa wa kidato cha 4 katika shule ya msingi ya Kenyatta Hospital ambapo marehemu bado anaendelea na matibabu. Kwa taarifa kamili tukutane itakapohitimu mwendo wa saa 9 mchana. Asanteni.
Wale wanafunzi ambao wasikii hata hawajasikia kitu. Youth, mko na presentation nyingine? Ha? Oh, wakijipanga, wacha niite hawa watoto wawili wa Sunday school. Hao youth wakijipanga, kuna Blessing na Jane. Blessing na Jane, naarifiwa mko na kitu ya kutupa. Kujeni. Walimu wa Sunday school, hawa watoto wako wapi? Huyu ndio Blessing. Na Jane, Jane ako wapi? Hebu pigeni huyu mtoto makofi. Wewe ukiwa hii age hata huko unaweza kusonga mbele ya watu. Eh? At this age ulikuwa bado unajificha kwa skirt. But look at this girl. Eh?
My name is Blessing and I have a memory verse. Proverbs chapter 18 verse 10, it says, "The name of the Lord is a strong tower. The righteous man runs into it and is safe."
The name of the Lord is a strong tower. Aha. Where is Jane? Jane ako hapa? Aya, youth mko tayari? Oh, youth wananijulisha ilikuwa tu item moja. Tafadhali Asha, mkuje mtusongeshe hii meza pale tunapojiandaa kukata hii keki, tukule kwa pamoja, na hii ni keki tamu sana. Asha, tafadhali kujeni mtusaidie kusongesha meza. Si niliwaambia Shidogo ako kila mahali, ni Asha, ni praise and worship, ni mama. Good work, Shidogo. Songeshe tu pale.
Praise God. Just one thing, it's me, nobody has told me to do so. I want mommy, just 5 minutes, allow me do this, because it's a conviction from God, and I will not go home before we do it. Eh? So mom and dad, mtasimama hapa, and then I'll just request, I want you people to bless this marriage. I want to tell you, whatever you're going to remove is whatever you're tapping from them. They have stayed for 18 years. I've seen Pastor Naibei has stayed for 20 years, and we need to tap these blessings, me being one of them. So I don't know if I have caught you off guard. You bear me, I'm sorry for that. But ningependa tu tutoe sadaka tu ya kuwabariki. Si sadaka ya kanisa, si sadaka, ni sadaka ya kuwabariki. We want to bless them and we want to tap from the anointing. So whatever God is going to bless you with, or whatever the Spirit of God is going to speak to your heart, that you feel like you want to remove. Huh? So I don't know, the usher will bring whatever is required. Mom and Dad, I want you to stand here because I want you to receive the blessings from your children when they remove it and give it to you. Brianna, give me my pass. I also want to tap from that blessing. So I want us kindly, let's get into our pockets and see what we can bless them with. Eh? Come, come.
Wapi vigelegele? Wapi vigelegele?
Amen. Hallelujah. I want us to bless our parents. Kindly, let's get into our pockets. Amen.
Kwa wale ambao hawana Gifts. Kama unayo kwa M-Pesa, tuko na till numbers hapa, na usitume kwa till, tatuma kwa namba ya dad.
M-Pesa. Maombi amejibu kwa wakati Bwana, amejibu haja ya moyo, jamani Yesu amefanya.
Wangapi wana namba ya dad? Wangapi? Tafadhali kama unaweza weka namba ya dad hapo ebe. Hapo juu.
Amejibu maombi, amejibu kwa wakati Bwana, amejibu haja ya moyo, jamani Yesu amefanya.
Amejibu maombi.
Amejibu maombi, amejibu kwa wakati Bwana, amejibu haja ya moyo, jamani Yesu amefanya.
Huyu Yesu amejibu haja ya moyo.
Let's start from the blessings of our parents.
Amejibu maombi.
Amejibu maombi, amejibu kwa wakati Bwana, amejibu haja ya moyo, jamani Yesu amefanya.
Huyu Yesu amejibu haja ya moyo. Baba amejibu maombi.
Amejibu maombi, amejibu kwa wakati Bwana, amejibu haja ya moyo, jamani Yesu amefanya.
Huyu Yesu amejibu haja ya moyo. Bwana amejibu maombi.
Amejibu maombi, amejibu kwa wakati Bwana, amejibu haja ya moyo, jamani Yesu amefanya.
Amejibu haja ya moyo. Yeah. Tuone wote.
Amen. Amen. Amen.
Sijakuna bado, sijakuna. Tuje.
Hallelujah. May our good Lord bless each and everyone. And I know when Papa speaks blessings on the sacrifice that you've given unto him, your marriages are going to prosper, your marriages are going to be blessed. Thank you.
Thank you so much. Na isiishe leo, kama maybe ulikuwa unaona ni kama ni ambush, unaweza tafuta tu M-Pesa namba yake bado iko active, unaweza tuma tu within the week, it is allowed.
Allow me just to speak into your marriage kwa wale ambao wameoa na wale ambao mnakusudia kuoa. Nataka ninaposhika baraka hii ambayo mmenibariki, nataka kunena ya kwamba ndoa zenu zikaweze kunawiri katika jina la Yesu Kristo. Naomba baraka katika ndoa zenu, naomba pesa katika ndoa zenu, naomba ufanisi katika ndoa zenu na maisha yenu, kwamba Mungu atawabariki, Mungu atawainua na hamtakuwa na ukosefu. Wacha niombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakushukuru kwa sababu ya baraka hizi ambazo wana wako wametoa katika madhabahu haya kwa ajili yetu. Baba, tunapokea zawadi hii kwa sababu yako wewe Mungu ambao umekuwa mwaminifu katika ndoa yetu. Sisi tukisimama mbele yako kama baba yao katika nyumba hii, Baba, tunaomba baraka katika jina la Yesu kwa kila mmoja wao. Naomba ya kwamba watoto hawa ambao Baba umetupa tukaweze kuwalea katika kiroho, maisha yao inaenda kuwa maisha ya kufaulu kwa utukufu wa jina lako, ya kwamba Mungu utawatengenezea njia pasipo na njia. Na nenea ndoa zao ya kwamba Mungu zitaweza kunawiri, ndoa zao zitaweza kuwa za msaada hata kwa wengine, watafanikiwa katika mijini, watafanikiwa mashambani. Nasema ni asante kwa sababu wewe ni mwaminifu, na ni katika jina la Yesu Kristo nimeamini kuomba. Amen. Mungu awabariki sana.
Dad na mom, hata msiende, msimame tu hapa. Tunataka tukate keki ambayo it is presented to us. I wish mngeweza kuona hapa juu. Hapa tuko na, hebu waeke. Hapa juu tuko na picha ya dad na mom. Tuko na picha ya dad, mom and their children.
Si mnaona the cake is lovely. It's a very lovely cake baked by Betty. Hata Betty huyu ndo alinibekia keki kwa harusi yangu. Si unaona? Hallelujah. Na imeandikwa in his own time he makes everything beautiful. Si mmeona? 18 years anniversary loading and it has loaded. Can't keep calm. Hii najua ni yako. Iwe ndo uliandika hii. Can't keep calm. God has been faithful. Sounds like we said yes I do yesterday. Hizi mistari. Hizi ni zako, nazijua. Hii hapa juu in his own time ni za dad. Kutoka hapa 18 anniversary loading, hizo ni zako. Nakujua hivyo vizuri. So God has been faithful. Tuko na keki hapa for the 18 years that they have been together and we thank God. Sisi wote tuna desire tufike hapo na tupite. Si ndio? Wale tuko kwa ndoa. God will be faithful to us too. As they cut this cake, I want to call the children. Leo ni watoto wenyu tunahusisha hapa kwa kila kitu because God blessed you with these gifts and we are grateful. Eden, Kalin and Favor. Kuja. Kimbia. Kimbia vile unakimbia huko Kwabs. Kwabs ni Moi Girls. Weka hiyo wimbo nilisema. Na unajua we ni youth, unafaa kuanza kutap hapa. All the youth, you tap in this anointing. Sawa sawa? Mnatafuta mtapata tu, alafu mtafika mfike 18 mpite. We thank God for this family. So Eden, Kalin and Favor, you'll help mom and dad cut this cake. Cake ni mingi. Hapa tuko na, this is how generous Betty is. Ukifanya harusi tembelea huyu Betty. This is how generous. Hizi ni pre-packs. Hizi ni free. Alafu hii ni ya pesa. So ukifanya harusi tembelea this lady. She's very good. She does a very good work. So Kalin, Eden, Favor, you help mom cut the cake. After you cut the cake, Eden, mom na dad wakisha kulishana keki, you give mom some cake, dad some cake, same to Kalin, same to Favor, before we spread the love to everyone else. Hallelujah. So you come, hold this knife, all of you together. Eden, Favor, Kalin, mom, dad. Na wanapokata, nataka usikate kwanza. Na ukate hii keki na mpango. Nataka tuikule na mpango, usikate tu. Sawa? Keki ni yetu. Wanapokata, nataka usimame. Utapiga shangwe na vigelegele kama mwenye unajua 18 years is not a joke. Utasimama saa ile wanaanza kukata, weka shangwe na vigelegele, muziki ikiendelea. Huyu mtu wa drum set ako wapi? Milton, nichapie hii kitu. Milton ako wapi? 18 years is Tom, kimbia. Hivyo unaona? Huyu ni student. Student mzuri sana, very good. Ungekuwa ushasimama. Unaona wale good students washasimama, unawaona? Unaona? Unaona? Wengine wangoja aya simama. Aya, wanapoanza kukata nitasema 1 2 3, shangwe na vigelegele kwa Yesu because he has been faithful. Hallelujah. Tayarisha hizo vitu. Nataka upige shangwe kwa aina yako tu we mwenyewe. Shangwe kwa aina yako we mwenyewe. Aya, dad, mom, together with your children. 1, 2, 3. Hallelujah!
Baba.
Hallelujah! Hallelujah! Sijasikia, ongeza shangwe na vigelegele. Oh, God has been faithful. Hallelujah. 18 years of prosperity. We thank you, Lord. Thank you.
Ye Baba, twakutukuza ye, tukisema ye Baba, twakutukuza ye, tukisema hakuna Mungu kama wewe. Ye Baba, twakutukuza tukisema ye Baba, twakutukuza ye, tukisema ye Baba, twakutukuza ye, tukisema hakuna Mungu kama wewe.
Hakuna kama wewe, Mungu kama wewe. Ai, sema tu hakuna kama wewe. Hakuna kama wewe, Mungu kama wewe. Hakuna kama, hakuna. Sema hakuna, hakuna kama wewe, Mungu kama wewe.
Hakuna kama wewe.
Hakuna, hakuna kama wewe, Mungu kama wewe.
Hakuna kama wewe, Mungu kama wewe.
Tunaimba hakuna kama wewe, Mungu kama wewe.
Hakuna kama wewe,
Hakuna kama wewe, Mungu kama wewe.
Hakuna kama wewe, Mungu kama wewe.
Ai! Ai!
Aye.
Arr! She! Eso, eso, eso. Oh. Baba, twakutukuza, tukisema Baba, twakuabudu tukisema Baba, twakuinua kwa matendo mazuri. Hakuna kama wewe, Mungu kama wewe. Yelelelele, yelelele, hakuna kama wewe, Mungu kama wewe.
Hakuna kama wewe, Mungu kama wewe.
Hakuna kama wewe, kama wewe.
Hakuna kama wewe, Mungu kama wewe.
Eso. Eso, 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 so. Hallelujah.
Daudi kasema nilikuwa kijana sasa ni mzee.
Ai.
Haleluya. Daudi kasema nilikuwa kijana sasa ni mzee. Daudi kasema nilikuwa kijana sasa ni mzee. Sijawahi ona mwenye haki ameachwa
mwenyewe,
wala
watoto wake kuomba mikate barabarani. Mungu ni mwaminifu kwa ahadi zake wanadamu. Mungu ni mwaminifu kwa ahadi zake,
si kama wanadamu.
Akiongea Yesu ameongea. Akikuahidia kitu Baba ameahidi kwa ujasiri, atatenda kwa wakati wake yoyo. Ninamuita mfalme wa amani.
Ninamuita mfalme wa amani Bwana.
Aya. Mom, Dad and their family have already blessed this cake. Tukae chini. They have already blessed this cake. I want Mom to cut this cake into pieces. Ushers, mkuje hapa. Make sure everybody gets a piece of this cake. And as you eat this cake, may your marriage be blessed. Hallelujah. And as they give out the cake, praise and worship, you should be here. We praise the Lord in another style.
Nimerudi tena Yesu, nakushukuru. Wengine sijui, ila mimi Bwana ninajua umenitendea.
Ushers, mkuje mtusaidie hapa praise and worship tafadhali. Everybody should get a piece of this cake as our mom prepares it for us.
Ila mimi Bwana ninajua.
Now before Dad uende tafadhali, I would like you to give A cake to your leaders, Mr.
Sema Yesu,
Naibei, Pastor Ben, together with our administrator.
Sijui, ila mimi Bwana ninajua
Sema Bwana, nimerudi
Haya, wakiendelea kuimba hivyo, kama unajua wewe ni kiongozi, tafadhali kuja hapa. Dad na mom want to give you a cake because of your dedication in the service.
Hallelujah.
Tukianza na administrator, ifuatiwa na Pastor Ben, Pastor Naibei, wengine wakifuata nyuma.
Bwana, nimerudi tena. Yesu, nakushukuru.
Viongozi wote tafadhali hapa mbele.
Wengine sijui, ila ili Bwana nimejua
Hizi keki zote zinafanana, ni vile tu ile umefungiwa juu labda hujanawa mkono.
Bwana, nimerudi tena.
Hii iko open. So whichever you get, they are all the same.
Yesu. Nakushukuru. Wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitende. Sema Bwana, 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 Yelelele.
Nimerudi tena Yesu, nakushukuru.